Naitwa Nasir Ahmed Haji, ni mkurugenzi wa uchunguzi na operesheni katika Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA. Leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023, ZAECA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo viko bandarini tumefanikiwa kukamata hii mapolo ya michele ambayo ni 234 idadi yake. Na taarifa ilipokuja ni kwamba kuna kibali cha kusafirishia leo ambacho kimetoka tarehe 14 mwezi wa 3 cha mfanyabiashara ambaye alipaswa kusafirisha mchele wa basmati kuelekea Tanga. Lakini taarifa ilivyokuja kwamba katika hayo mapolo ya mchele kuna mchele ambao umechanganywa, maana sio basmati peke yake kama kibali kinavyosema. Maana kibali ambacho kimetolewa kinasema ni mchele aina ya basmati ndio ambao unapaswa kusafirishwa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ile, kwa mashirikiano ya Taasisi ya Ulinzi na Usalama pamoja na wenzetu wa bandari, tumefanikiwa kukamata huo mzigo, tukafanya shughuli ya kuweza kukagua, wakiwepo wahusika wenyewe. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi wa mzigo huo ili kuweza kubaini ni mapolo mangapi ambayo ni mchele wa basmati na mapolo mangapi ni aina ya mchele mwingine. Kwa hiyo baada ya kufanya upembuzi tumepata vipolo ambavyo vinasadikika kuwa ni mchele wa basmati vipolo 52. Kwa hiyo kati ya vipolo vyote 234, vipolo ambavyo ni basmati kwa mujibu wa kibali ni vipolo 52. Kwa vipolo vilivyobakia ambavyo ni 182 ni mchele wa mapembe. Kwa hiyo tofauti na kile kibali kilivyotoka. Kwa hiyo imagine kibali kimetolewa kwa basmati, lakini mchele ambao umesafirishwa basmati yenyewe ni 52 tu, lakini 182 ni mapembe. Kwa huo ni ukiukwaji wa waziwazi wa taratibu na miongozo ya kibiashara ambayo imewekwa. Kwa hiyo baada ya kufanya zoezi hili, ZAECA tutawahoji leo leo wahusika ambao tuko nao. Tumemshikilia mfanyabiashara ambaye ni mwenye mzigo huu ambaye kwa sasa jina lake sitaweza kumtaja, lakini pia tumewashikilia madereva wa hii gari ambao tumekamata, wabebaji mizigo tumewashikilia. Kwa hiyo tutaona nao ofisini kwa ajili ya mahojiano na hatua tutachukua kwa wale ambao watakaohusika na haya ambayo yamefanyika, hatua tutachukua. Lakini pia tutaenda mbali kuangalia kuona kibali ambacho kimetolewa, je, ni halali? Kibali hakikufujiwa? Je, kibali kimetolewa na mamlaka husika? Lakini pia tutaangalia kama kuna utofauti wa kibali, tutaanzia huko. Mwisho niombe kutoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, kwa maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara kila kukicha, lakini jukumu sasa la wananchi na wafanyabiashara kuweza kutii sheria, miongozo, kanuni zilizowekwa ili mwisho wa siku biashara zao wanazofanya wafanye kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Lakini wakikiuka, wakaenda kinyume na masharti ya sheria na kanuni, basi huo ni uvunjifu wa waziwazi wa sheria. Kama ni uvunjifu wa sheria, mwisho wake itakuwa ni kosa la rushwa au ni kosa la uhujumu uchumi au ni kosa lingine. Kwa hiyo mimi nawaasa tu kwa niaba ya ZAECA wafanyabiashara wote watii hizo sheria, miongozo na kanuni ambazo zimewekwa za kufanya biashara ili wafanye biashara zao kwa mujibu wa sheria. Kinyume na hapo ni kwamba watakuwa wanafanya hizo shughuli za kibiashara tofauti na sheria na miongozo ambayo imewekwa.
Naitwa Nasra Ayub Juma, ni msaidizi mkurugenzi wa idara ya ulinzi na usalama. Leo tulipokea kibali kwa kuna mchele unataka kusafirishwa kwenda Tanga, lakini kwenye kibali umeandikwa mchele wa basmati, na tukumbuke kuwa kulitoka agizo la Wizara ya Biashara kwa kusafirishwa mchele kwenda nje ya Zanzibar haitakikani. Kwa baada ya kupokea sisi kibali, tukaona tujiridhishe, kwa sababu imetoka agizo kwa basmati inaweza kusafirishwa kwenda bara, lakini pembe hamna kusafirishwa kwenda bara. Tulipopata hichi kibali tukaona tujiridhishe kama kweli mchele uliomo ni basmati. Baada ya vyombo vya ulinzi na sisi idara ya ulinzi na usalama kushirikiana kufungua kwenye mapolo, tukaona kama si basmati peke yake, ni mchanganyiko, kuna basmati, kuna na mchele wa mapembe. Kwa hiyo tulichofuata sisi tukawapigia simu zetu ZAECA, maana ndio uhujumu uchumi.
Tukawapigia simu zetu ZAECA waje kuendeleza taratibu zinazoendelea. Changamoto za kusafirisha basmati, hii ndo mara ya kwanza kusema basmati kumbe mapembe, hii ndo mara ya kwanza. Lakini changamoto zilizokuwa zinajitokeza zilikuwa za wanakuja na vibali vya kusafirisha, wanasema wanaenda Pemba. So unajua kama Zanzibar unaweza, yani Pemba unaruhusiwa kupeleka, nje ya Zanzibar huruhusiwi. Kwa hiyo zilikuwa zinakuja wanasafirisha, wanasema wanapeleka Pemba. Hizo tulikuwa tunakabiliana nazo. Lakini hii ya basmati hii ndo mara ya kwanza leo kukamata kesi. Wafanyabiashara wawe wa kweli, maana wafuate sheria. Ni vitu very simple, tufuate sheria inavyosema. Pia wito wangu kwa wizarani, wanapokuwa wanatoa hivi vibali watusaidie, labda wajiridhishe kabla ya kutoa vibali, kwa sababu vikija kwetu sisi inakuwa mtihani. Sisi tunafuata wao vipi wametutaka sisi tufanye. Sasa kabla ya kutoa vibali vyao wajiridhishe kama huu mchele, huyu mtu kweli anapakia mchele na kweli anapeleka anakotaka kupeleka, ili iwe rahisi kwetu.